Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, bado tunaendelea kutafakari kabla ya Yesu kufufuka. Kuna mambo yaliyotokea kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na nilisema jambo la kwanza, walikata tamaa. Wanafunzi hao waliokata tamaa, waliovunjika mioyo, walioamua kurudi nyuma, walioamua kumwacha Yesu Kristo, waliopoteza tumaini lao kwa Yesu Kristo, wakaona tena kwa Yesu tena sio tumaini lao, wakaondoa tumaini lao kwa Yesu Kristo, wakaondoa uaminifu wao kwa Yesu Kristo. Sio tu ndugu wapendwa, waliamua kuondoa tu tumaini lao kwa Yesu Kristo. Jambo lingine tunaloliona ambalo wanafunzi hao walilifanya baada ya kutokuwa na tumaini kwa Yesu Kristo, kutomtegemea Yesu Kristo, maandiko yanatuthibitishia kwenye Yohana 21 mstari wa 2 hadi wa 3 kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo walioamua kumwacha Yesu wakapoteza tumaini, waliamua kurudi Galilaya. Sikiliza, waliokata tamaa, waliopoteza tumaini, wanafunzi wa Yesu. Sikiliza watoto, wana wa Mungu, jinsi wanafunzi wa Yesu walipopita kwenye mchakato, walipopita kwenye changamoto za aina mbalimbali, wanasema walipomwacha Yesu wakarudi nyuma, hawakusonga mbele tena kuenda kutembea na Yesu. Wanamuona Yesu anasulubishwa, walirudi nyuma. Walipoamua kurudi nyuma, waliamua kurudi Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoamua kurudi Galilaya, ndugu mpendwa, oh mwana wa Mungu, wakafika wakaingia kwenye nyumba, wakajifungia ndani ya nyumba. Ni kwa nini walijifungia ndani ya nyumba? Hofu ilikuwa juu yao. Waliogopa na wenyewe wanaweza wakauawa. Waliogopa na wenyewe wanaweza wakateswa kama Yesu alivyoteswa. Wao wakajifungia ndani ya nyumba. Maandiko yanatuambia wakafunga na milango. Wakafunga na milango kwenye maisha yao. Walifunga milango. Hawakutaka wasikike tena na watu wengine. Hawakutaka watu wengine wawajue na kuwafahamu na kuwaelewa kwamba wako kwenye hii nyumba. Ilikuwa ni siri yao na hatujui walichokuwa wanakifanya humo ndani. Lakini maandiko yanatuambia walipoamua kumwacha Yesu Kristo wakarudi nyuma, wakaamua kurudi Galilaya. Na walipofika Galilaya hawakutembea ovyo ovyo, waliingia kwenye nyumba wanafunzi wote wakajikusanya humo, wakajifungia humo, wakafunga milango. Na kama walifunga milango na madirisha nayo walifunga, ili wasipate kuonekana kwa watu. Hofu ikawa juu yao kwenye maisha yao. Hebu tuangalie hapa, tuangalie, tuwe tunaangalia na maandiko kidogo. Maandiko yanasemaje? Hofu, wakawa na wasiwasi na mashaka. Wanaona na wenyewe wanaweza wakafanywa kama Yesu alivyofanywa. Wanaweza wakabebeshwa mizigo kama Yesu alivyobebeshwa mizigo, alivyobebeshwa msalaba. Tuangalie hapa kama kuna kitu hapa Kama sitapotea. Yohana 20 mstari tuangalie Yohana 20 mstari wa 19. Neno linasema hivi, mstari wa 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi, walimuona Bwana. Lakini lengo langu ilikuwa ni mstari wa 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, kwamba walijifungia kwenye nyumba wakiwaogopa Wayahudi kwamba watawafanya kama walivyomfanya Yesu, watawainukia wanafunzi wa Yesu kama walivyomuinukia Yesu Kristo. Hofu ilitanda juu yao. Ndugu mpendwa, kusulubishwa kwa Yesu na kuteswa kwa Yesu alikuwa jambo la kawaida. Kuna watu waliacha imani zao, kuna watu waliacha huduma zao, kuna watu waliogopa, kuna watu waliogopa kwamba watakwenda kufa, watakwenda kuuawa. Na ndio maana hata wakati Yesu ameshakwisha kufufuka na wanafunzi wa Yesu wameshasimama vizuri, wanaihubiri habari njema ya Yesu Kristo, wanahubiri ufufuo wa Yesu Kristo, bado tunaona waliingia kwenye mateso, bado wanauawa. Kwa hiyo kile walichokiogopa wakati Yesu amesulubishwa na kuteswa msalabani na kufa, tunakuja kukiona kinajitokeza wakati Yesu sasa ameshafufuka na wenyewe wamesimama vizuri, wako sawa sawa, imani inaongezeka, imani inakuwa, ndio wanaanza kuuawa sasa. Lakini kipindi hiki ambacho kilikuwa ni cha mapito, walijifungia ndani kuwaogopa Wayahudi, kwa sababu walijua Wayahudi watawainukia. Walifahamika kwamba hapa kuna wanafunzi wa Yesu walioandamana na Yesu, na kama tumemuua Yesu lazima wanafunzi wake nao tuweze kuwaua. Lakini wakajifungia ndani, na hata Wayahudi hawakuwatafuta kuwaua. Tunaona Wayahudi wanakuja kuwatafuta kuwaua. Wakati huo wanafunzi wa Yesu wameshaamua tena kubadilika, wanaihubiri habari njema, ndipo tunaona wanaanza kukamatwa na kuuawa. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, haijalishi unaweza ukaogopa kwamba mimi nikihubiri injili ya Yesu Kristo nitauawa. Kuna kipindi ukaamua kuihubiri injili ya Yesu Kristo, ndipo ukapata mateso na mapito ya aina mbalimbali, kama akina Stefano walivyopata mateso walipokuwa wanaihubiri habari ya Yesu Kristo. Wakati huo wameshakuwa na uhakika kwamba Yesu amefufuka. Oh, glory to God. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, nikusihi, acha kuwa na hofu, acha kuwa na mashaka kwenye maisha yako. Hata kama kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu huu, linatokea kwenye taifa hili la Tanzania, ambalo halimpi Mungu utukufu, na wanaoliendekeza na wanaolisambaza ni watu wakubwa, hizo ni viongozi wakubwa. Usiogope, simama vizuri kwa Mungu. Mungu atakutumia, utashinda vita. Wanafunzi wa Yesu wakashinda vita. Walikuwa wanaogopa, walirudi nyuma, walikata tamaa, lakini mwisho wake waliamua kusonga mbele. Mungu awabariki wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Mungu awafungulie milango ya baraka, Mungu awafungulie milango ya neema tele, damu ya Mungu ikapate kuwazunguka.
Mungu akawaondolee magonjwa aina mbalimbali. Mungu akakufungulie milango ya kazi zako, akainue uchumi kwenye nyumba yako, akainue uchumi kwenye familia yako, akainue uchumi kwenye kipato chako unachokitumia sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Akupe kibali, akuinue, akuangazie, akumilike katika maisha yako yote, uwe chini ya utukufu wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.